Kuna mambo yanakuja kwa maana ya sikukuu za Idi, sikukuu ya Idi, Eid al-Fitr, ambayo kwa kawaida vijana wetu wanakuwa wanapata nafasi ya kwenda maeneo mbalimbali katika ile hali ya kusherehekea sikukuu. Hapa naomba sana niwakumbushe wazazi wenzangu, kwenye maeneo yale tuna utaratibu wa kuachia vijana waende kwenye maeneo ya sikukuu. Niwaombe tusiruhusu kijana yoyote mdogo kwanza kutoka peke yake, awe wa kike awe wa kiume. Kama unaamua kijana wako aende kwenye shughuli za sherehe za sikukuu, basi atoke na mtu ambaye tayari ana akili zake. Tuna utamaduni wa kuachia tu vijana tena wa kike wanakwenda tu. Tafsiri yake kama unamwachia aende tu, manake na kurudi atarudi muda anaotaka. Wazee wangu, wazee wenzangu, hapa tusikosee tena. Kama unamruhusu kijana, mruhusu aende pahala ambapo panastahiki, lakini mpeleke na mtu ambaye pia ana akili timamu. Hili litatusaidia sana kupunguza zile athari ambazo tunazipata, watoto kupotea, watoto kubakwa, watoto kuharibika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia wazee wangu na wazee wenzangu, mavazi. Maana unamtoa kijana hapa, baba unamuona ndio anakuja kukuaga na wewe ndio unampa hela ile ya kwenda kutumia huko. Mtoto yuko uchi mpaka nguo ya ndani unaiona tokea hapa, na 10,000 unampa, lakini baadaye unakuja kulalamika mtoto huyu amepata tatizo. Kumbe uliandaa wewe mapema kwamba huyu apate tatizo. Na kuombeni sana Waislamu wenzangu, wazee wenzangu, mavazi ni jambo moja kubwa ambalo linashajiisha sana haya mambo mabaya. Kama unapata gharama ya kumnunulia mtoto wako nguo, kwa nini uende ukamnunulie nguo ambayo akivaa anaonekana mpaka nguo zake za ndani? Hiyo heshima iko wapi? Twendeni tukasimamie haya maadili ya watoto wetu, yanaanza kwetu sisi wazazi, na huu ni wajibu. Na wengine wanatoka kwenye nyumba ambazo tumo sisi. Kwa hiyo hii ni aibu. Kwa nini tusisimamie mambo yetu wenyewe? Hili si la serikali, wala hizi si jambo la kumlaumu rais. Kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Anza na wewe, watoto wako.